Mwanamke ana kazi mbili. Ya kwanza kukutuliza ukichanganyikiwa, yani mwanaume, lakini ya pili kukuchanganya ukitulia. Shikamoo. Hiyo ya pili ndio kupatia hiyo. Hiyo ni kiboko. Hizi ngoma, yaani ndani ya nyumba mama akiamua kucheza namba inaitwa joke. Oho. Hivi sasa hivi ana bado miaka 20, unaota mvi amekuwa kiranga. Yaani iko hivi, narudia tena hiyo sentence. Nasema hivi, mwanamke ana kazi mbili: kukutuliza ukichanganyikiwa. Yaani wewe mwanaume una stress, ana uwezo wa kukutuliza, na kweli huo uwezo mnao, lakini pia ukitulia, hiyo ngoma ina uwezo wa kukuchanganya, ukashtuka umeshika kaptura mkononi badala ya kuvaa chini ya oi, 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 oi. Nani alikuambiaga hawa watu hawana nguvu? Wanawake, achana nao hawa, soma Biblia. Nani alimwangusha Adamu?
Mwanamke.
Nani? Nani alimwangusha Samsoni?
Mwanamke.
Sasa nani alisababisha Hamani akatundikwa?
Mwanamke.
Si Esther. Alicheza ile namba vizuri. Hakuna mkate mgumu kwa chai.